Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati, David Mathayo, akaeleza namna kamati hiyo ilivyoridhishwa na maendeleo ya mradi huo.
Pia tumekuta kuna mashine ziko pale zinatengeneza njia, zinatengeneza gati ambapo ndipo mahali ambapo meli zitakuwa zinatua ili kuchukua mafuta haya. Tumefurahishwa sana na kwa kweli mradi huu tunafahamu kabisa kwamba huko duniani na hata baadhi ya watu wanaotoka East Africa wanakwenda huko kusema mradi huu ni mbaya kimazingira. Sisi wabunge wa Bunge la Jamhuri tunasema huu mradi ni muhimu sana kwetu sisi Tanzania na uendelee, na hauna madhara yoyote katika siyo mazingira, sio vitu gani, hauna madhara. Hao wanaosema hivyo ama ni watu waliopewa hela waharibu mradi huu ili Tanzania tusifaidike, ama ni watu ambao hawatutakii mema, wanatuonea wivu sisi wa Tanzania kwa kupata mradi huu mkubwa. Huu mradi una manufaa makubwa sana kwa nchi yetu. Ni mradi ambao una manufaa makubwa sana kiuchumi. Ni mradi ambao ni miradi ambayo ni michache sana duniani. Ndio maana unakuta watu wanapita pita huko, lakini sisi wabunge na vile vile Watanzania kwa jumla tunasema mradi huu uendelee, mradi huu ni mzuri sana, mradi huu utatufaidisha sana sisi Watanzania kiuchumi.
And we are about to complete the site preparation next month, and we will move forward early January on what we call the civil works, foundation of the buildings and the tank. Next year, we should reach approximately 1,500 workers at site to reach the completion of this terminal in line with the project.
Jina naitwa Athmani Selemani Mbutuka, naibu katibu mkuu nishati. Kwa ujumla sisi tumefurahi kwa sababu wabunge kazi yao kubwa ni kuisimamia serikali, na kimsingi wametuelekeza mambo mengi ya msingi kwa niaba ya naibu waziri mkuu na serikali kwa ujumla. Tumeyachukua, tutahakikisha miradi yote ya maendeleo ambayo inafadhiliwa kwa dhana hii ya corporate social responsibility inaelekezwa kwenye maeneo yenye tija. Lakini ni vizuri tu kutambua kwamba serikali ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia imeendelea kutimiza majukumu yake katika mradi huu. Hadi tunavyozungumza takribani dola milioni 207 tumeshalipa katika kuchukua hisa zetu, kati ya ile dola milioni 308 tumeshafanya. Tunavyozungumza sasa hivi mradi umeweza kuajiri Watanzania 4228 ambao ni asilimia 91 ya wafanyakazi wote katika mradi. Tunavyozungumza sasa hivi kuna makampuni na watoa huduma 146 wametoa huduma katika mradi na takriban wamepata bilioni za Kitanzania 355, na mnaweza kuona manufaa. Fidia lilikuwa ni swala kubwa zaidi. Serikali imetoa kupitia EACOP, imelipa fidia takriban shilingi milioni 35 hadi tunavyozungumzia sasa hivi. Kwa hiyo kwa ujumla katika maeneo mbalimbali ambayo sisi kama Tanzania tulikuwa na jukumu la kufanya kama serikali, tumeendeleza majukumu yetu na tumeendelea kuyatekeleza ipasavyo. Kwa hiyo kimsingi tunashukuru na tutaenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi maelekezo ya kamati ya Bunge.